Jamani, mimi nimeamua kuja kusimama hapa mbele kwa sababu kwa muda mrefu kazi yangu imekuwa ni ya kuhutubia wananchi. Ingawa ilimpendeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama akanibadilishia kazi kutoka kuwa mbunge wa Kigoma mjini na baadaye akanipa kuwa naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania Bara. Maana nilizoea kazi ya ubunge, lakini hii sasa ninahudumu nchi nzima. Jana nimeingia hapa saa 9 usiku nikitokea Dodoma ambapo tulikuwa na vikao, na wiki mbili zilizopita nilikuwa Mbeya kwenye shule ya sekondari ya Meta ambayo inamilikiwa na Jumuiya ya Wazazi na Mbalizi Sekondari ambayo pia inamilikiwa na jumuiya yetu. Nikitoka hapa kesho na kwenda Uvinza kwenye shule ya Chumvi kujua changamoto zilizoko huko na mambo mengine ya msingi, na kesho kutwa nitaelekea Tabora ambako nakwenda kukagua baadhi ya shughuli za Jumuiya ya Wazazi. Kwa hiyo mlizoea kuniona kuwa mtumishi wenu hapa Kigoma mjini nikiwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni mtumishi wa nchi nzima, kila eneo ukinitafuta utanipata. Nikiwa naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo Tanzania, nataka niwathibitishie tunaendelea kufanya maboresho makubwa kwenye shule zetu za Jumuiya ya Wazazi ili tuendelee kukabili ushindani uliopo katika kutoa elimu. Nitawapa mfano. Shule ya Mbalizi Sekondari kule Mbeya ni shule ya Jumuiya ya Wazazi tunayoimiliki na kuisimamia sisi. Imekuwa ndiyo shule ya kwanza mkoa mzima kwa miaka 3 mfululizo kwa kufaulisha vizuri kuliko shule nyingine yoyote za serikali, za misheni, za nini, yenyewe ndio ya kwanza mkoa mzima. Tunataka tupambane, Ujiji Sekondari ishike nafasi hiyo, tutengeneze mazingira mazuri. Ujiji Sekondari iwe ndiyo shule ya kwanza katika mkoa wa Kigoma kwa kufaulisha wanafunzi, ili wazazi hawa waendelee kuleta watoto wao. Na nataka niwathibitishie hilo linawezekana. Mnapoona kuna jambo haliendi vizuri, pazeni sauti, semeni ili lirekebishwe. Na yale mnayoweza kuyarekebisha nyinyi kwa kushirikiana na walimu, yarekebisheni. Mkiipoteza hamwezi kuipata tena. Nimeeleweka vizuri hapa? Nimeeleweka vizuri? Nataka niwaambie swala linalohusu tatizo ambalo wanafunzi wamelizungumza hapa la vifaa vya kukalia viti na meza, tutalitafutia ufumbuzi na tutalipatia ufumbuzi. Ila tu sasa hivi tumeanza kuweka juhudi sehemu kubwa moja ya kujenga bweni ili wanafunzi wanaotoka mbali waweze kupata eneo la kuhifadhika.